يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. أولا أوصيكم ونفسي وإياي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد أبشي. Naam, ndugu zangu akina mama, jambo la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye katupa siha na afya ya kuweza kufika katika siku ya leo. Wapo wengi ambao walitaraji kuidiriki siku ya leo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakupenda. Wamoja leo tunazungumza wamelazwa ndani ya mji wa Mbanda na hawajui wataamka lini, na wengine leo tunazungumza wamelazwa mahospitalini na hawajui watatoka lini au watapona lini. Lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akatupa siha na afya ya kuweza kufika katika siku ya leo. Mama yangu, katika mada yangu ya leo nitazungumzia jambo linaloitwa annadama. Japokuwa sio mada ambayo nilikuwa nimeandaa, lakini imelazimika tu niandae. Annadama yani bimaana majuto, masikitiko ambayo atakayapata mja hiyo siku ya Kiyama baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikupa muda ili urejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leo tumeendekeza dunia, yani dunia tukaipa kipaumbele kabisa. Wala al-akhiratu khairun wa abqa, na akhira tukaisahau kabisa, tukaifanya kama haipo kabisa. Mama yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia ndani ya kitabu chake katika Suratul Kahfi aya ya 47 hadi aya ya 49. Allah anasemaje? Anatupa indhar kwa waja wake kabisa. Ya subhanallah, Allah anasema wa yauma nusayiru aljibala, hiyo siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala nusayiru aljibala, ataipasua milima, watara al-ardha barizatan, na ardhi ataifanya kuwa tambarare. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, Na Allah subhanahu wa ta'ala sote atatufufua na wala hatoacha mtu mmoja kaburini. Wa uridu ala rabbika saffa, sote tutaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tuko kwenye swafa. Kisha Allah anaanza kutusimanga, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, leo mmetujia kama jinsi mlivyotujia huko mwanzo. Kisha Allah anasema bal za'antum allan naj'ala lakum maw'ida, bali mlikuwa mnajua ya kwamba hii siku haitotokea. Waudhi'a alkitab, majuto yataanza, matatizo yataanza hapa. Waudhi'a alkitab, vitaletwa vitabu siku ya Kiyama. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waovu wale ambao waliyatenda matendo mabaya, mushfiqin, wanauoga kabisa, mimma fihi, kwa yale ambayo vitabu vyao viliandika au viliyabeba. Wawajadu ma amilu hadira, watakutana yote ambayo vitabu vyao viliyabeba yamehudhuria hiyo siku ya Kiyama. Kisha Allah anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, na Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku ya Kiyama hatumdhulumu mja. Mama yangu, Allah subhanahu wa ta'ala alitupa muda, lakini sisi dunia tumeitia kipaumbele kabisa, tunaisahau akhera. Dunia tunaipa kipaumbele. Imefika siku ya Arafa, wengine tulishinda na saumu, wengine wako kwenye anasa. Ukienda kwa Sioni, Ruvumera, Kotebu, utakutana wakina mama hawa kumhekaheka ya manguo ya laidi, anasa za dunia. Tumetoka hapo tumeingia tarehe 10, siku ya kuchinja. Leo akina mama wanakwenda baharini na watoto wao kama kawaida, si mbaya, lakini dunia inatupeleka pabaya. Sikiliza majuto ambayo atakayopata watu kama hawa. Sanaqifu baina yaday Llahi tabaraka wa taala. Mama yangu, tambua ya kwamba tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lifasli alqada, kwa ajili ya hukumu, kwa ajili ya kufanyiwa mitihani kwa yale ambayo tuliyafanya. Ala ruusi alashhad, utasimama mbele ya watu wote, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamuona Allah subhanahu wa ta'ala na macho, na kwa yale mabaya ulikuwa ukiyafanya utayaona yote. Satakhruju asiran kasiran asira, hiyo siku mama yangu utakuwa mnyonge, kana kwamba yani uko na uchungu na unatamani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuingiza peponi. Ya subhanallah. Qala Ibn al-Munkadir, alikuwa mwanachuoni anaitwa Ibn al-Munkadir. Wakati wake wa maradhi walimuona na fadhaika, walimuona na uchungu, walimuona na anaonyesha kichwa chake chini, walimuona hali ya kuwa haiko sawa. Faqila lahu ma hadha aljaza, wanafunzi wakamwambia, mzee, mbona unaonekana unauoga? Mbona inaonekana uko hali ya kuwa hauko sawa? Faqal, aliwaambiaje? Akhafu ayatan min kitabillah, na hofu ya aya moja ndani ya kitabu cha Allah, aya moja tu. Wama hiya, ni aya gani hiyo? Akawatajia aya ambayo inapatikana ndani ya Suratu Zumara aya 48. Allah anasema wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Allah anasema atawafanyia waja wake ma lam yakunu yahtasibun, atawafanyia waja wake mambo ambayo walikuwa hawategemei kama yatakuwepo. Atawafanyia waja wake mambo ambayo walikuwa hawatarajii kama yatakuwepo.
Mambo ambayo walikuwa hawatambui kama yatakuwepo. Na hiyo siku, ndugu yangu Muislamu, ni siku ambayo ardhi Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yubaddalu al-ardi ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Hiyo siku mama yangu, ardhi Allah subhanahu wa ta'ala ataifanya ni ya chuma. Hiyo siku ya Kiyama ardhi itakuwa ni ya chuma. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, yuhsharu nnasu yawma alqiyama thalathati asnafin, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua waja wake sampuli tatu, wanatoka makaburini aina tatu. Kundi la kwanza sifan mushatan, kuna watu watafufuliwa makaburini mwao, wanatolewa makaburini mwao wanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wanatembea na miguu. Wasifan rukbanan, na kuna kundi la pili ambalo litafufuliwa hali ya kuwa linatoka makaburini linaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wamepanda kipando chao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa hili kundi. Na kundi la tatu ndiyo kundi la matatizo, sifan ala wujuhihim. Kundi la tatu mama yangu ni kundi ambalo litafufuliwa siku ya Kiyama, kichwa kiko chini, miguu iko juu, kisha wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yubaddalu al-ardi ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Siku hiyo mama yangu, ardhi itakuwa ni ya chuma, kisha jua litasogezwa kwenye utoso wa binadamu. Hebu hesabia, jua liko mbali kabisa, lakini mtu analia na jua. Jifikirie sasa, jua likisogezwa kwenye utosi wa binadamu tutakuwa na hali gani siku ya Kiyama? Siku nzito mama yangu, siku iliyokuwa nzito. Huyo ni muda wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Tuachane na anasa za dunia zinatudanganya mama yangu. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya kitabu chake katika Suratul Furqan aya 25 hadi aya 29, Allah anasema wa yauma tashaqqaqu as-sama'u bilghamam, siku ya Kiyama atazipasua mbingu, atazifanya kuwa majivu. Wanuzila almalaikatu tanzila, na vikosi vya malaika hiyo siku vitateremka. Almulku yawma idhin alhaqu lirrahmani, na ufalme hiyo siku utakuwa ni wa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana yawman ala alkafirina asira, na hiyo siku yule ambaye alimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye aliyefanya matendo mabaya ndani ya hii ardhi atakuwa na mtihani mzito. Wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, matatizo. Wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Mwanadamu hiyo siku ataanza kujitafuna kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, hasikii maumivu kama iko najitafuna. Atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ewe Mola wangu, laiti ningelijua ningefuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo njia iliyokuwa nzuri. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytan ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Allah anasema ya wailata, ewe Mola wangu, mwanadamu anaweza kujuta. Ya wailata, ewe Mola wangu, lam attakhidh fulanan khalila, laiti ningelijua nisilingemfanya fulani kuwa rafiki yangu.
Hapa kuna mfano wa Diamond, sijui ule mwingine anaitwa nani ule jamaa mmoja mfupi mfupi hivi, anakuwa anasuka suka, yani mwanaume anasuka meshe anasuka kama wanawake kaka, mfupi hivi gangi gangi, anapendaga sana kutembea na bodyguard wake wanamchunga, simjui jina, Harmonize huyo. Sasa wewe kama uko fanao Harmonize, kama uko fanao Diamond, utajutia siku ya Kiyama. Mwanadamu atasema laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, amekwisha nipoteza Diamond, amenitoa katika mawaidha, nilikwisha yaona kabisa, akanitoa katika mawaidha. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na shaitani ni mwingi wa kumpoteza mja wake, ni mwingi wa kumpoteza kabisa mja wake. Wa indaidhin yawma yunadi almalaika, Allah subhanahu wa ta'ala hatopoteza muda, malaika watanadi ya siku uko kwenye mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulisimama mbele ya Allah, malaika wanaanza kuita fulani ibnu fulani, fulanata ibnu fulani, wanakuita kwa jina. Riziki ni wewe unaitwa, unaanza kutoa macho, hawatapoteza muda. Wayadhhabuna bika litaqifa amama aljabbar, watakupeleka mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, watakupeleka kwa yule ambaye uliyemvulia heshima, kwa yule ambaye haukutaka kumwabudu, wanakupeleka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afu ya siku ya Kiyama ni siku ambayo utamuona Allah subhanahu wa ta'ala macho kwa mengine, unamuona Allah subhanahu wa ta'ala macho kwa macho. Hadithi kaipokea Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma minkum min ahadin sayukallimuhu Allahu yawma alqiyamati laysa bainahu wa bainahu turjuman. Hiyo siku ya Kiyama, mama yangu, hatokwepa hata umoja, isipokuwa hiyo siku ya Kiyama utazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala macho kwa macho, hapata kuwa mkalimani ati malaika Jibrili aje kwako akwambie, malaika Jibrili atoke pale aende kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo alizungumza. Hapana, utaongea na Allah subhanahu wa ta'ala macho kuyangini. Mwanadamu atasikia haya kumwona Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi ambayo aliyafanya. Fayanfuru aymana minhu, mwanadamu atatizama upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddam, hatuna kitu isipokuwa zile zile yale madhambi ambayo aliyatanguliza. Hataona kitu isipokuwa zile tariku swala ambaye aliyatanguliza. Ataona upande wa kulia hakuna kitu. Wayanzuru ashama minhu, atatizama upande wake wa kusoto, fala yara illa ma qaddam, hataona kitu isipokuwa yale yale ambayo alitanguliza, yale madhambi ambayo alitanguliza anayaona kwenye upande wa kusoto. Mwanadamu ataona la, upande wa kusoto na kulia hakuna kitu, acha basi nitizame mbele ya Allah subhanahu, nimtizame Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akanisamehe. Wayanzuru baina yadaihi fala yara illa an-nara tilqaa wajhi, hatuna kitu isipokuwa ni moto unamkaribisha kwenye uso wake. Mtume alipofika hapo akasema, fattaqun nara, muokopeni huyo moto, walau bishiqi tamratin walau bikalimatin tayyiba, muokopeni huyo moto angalau basi kwa kujitolea kipande cha tende, na kama hauna cha kujitolea, walau kalimatin tayyiba, basi zungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Hivi mama yangu, Allah subhanahu wa ta'ala akuulize siku ya Kiyama, alam akhluq qad khuliqa alhasan, Allah anakuuliza wewe, nimekuumba katika umbile lizuri, sikukuumba nyoka, sikukuumba nguruwe. Alam ursil ilaika rasula, anakwambia nimekutumia wajumbe, nimekutumia maimamu, nimekutumia mashehe wakaja kukumbusha. Alam ya'muruka wa yanhak, wakakukumbusha yani mazuri na yani mabaya. Famadha fa'alta, uliyachukulia aje?
kwa yale ambayo walikusha kukumbusha. Ukipenda kujibu utajibu waqala sawaba, utajibu majibu yaliyonyoka. Mama yangu, Allah subhanahu wa ta'ala hatopoteza muda. Allah anasema ndani ya kitabu chake katika Suratul Haqa aya 30 hadi aya 33. Allah anasema khudhuhu faghulluhu. Allah anamwambia malaika, mchukueni mpeleke nafasi yake. Thumma aljahima salluhu, mpeleke nafasi yake kabisa. Thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an faslukuhu, unapelekwa ndani ya moto wa Jahannam. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha faqala lahum khazanatuha. Allah anasema hiyo siku ya Kiyama italetwa Jahannam, inakuja inaburuzwa na malaika. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Jahannam siku ya Kiyama itakuja imeburuzwa, imechungwa na malaika 1000, inaichunga Jahannam. Kisha kila mnyororo mmoja umechungwa na malaika 100. Ya subhanallah, malaika wanakuja wanaiburuza Jahannam, imefungwa minyororo 1000, kila mnyororo mmoja ulichungwa na malaika 100. Jahannam inatusubiria mama yangu. Tenda matendo yaliyokuwa mazuri mama yangu, ili uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa uko na matendo mazuri. Ya subhanallah, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hatopoteza muda, atamwambia malaika, chukua tupa moto. Maimamu alikwisha wakumbusha, lakini hawakukumbuka. Watu watatupwa ndani ya moto, wataikaa humo miaka 500, miaka 500 wako kwenye vishindo, wako katika moto wa Jahannam, wako wanapata adhabu. Wataomba chakula sawa na mujibu wa hadithi ya Mtume, watapewa chakula cha miba. Miba, chakula, anapewa chakula cha miba na sinyenge. Baada ya kupewa chakula cha miba, watakikula kile chakula kwa njaa iliyokuwa kali, watakikula kile chakula kisha miba ziwachome kwenye makoromeo zao. Miba zinakataa kuteremka, wataomba chakula, wataomba maji ili wakishushie kile chakula. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Kahfi, sikiliza maji ambayo atakayopewa: wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Watapewa maji ya shaba, maji ya shaba, maji ambayo ukitizama kama vile mfano unapochoma rushe, zile singa zinakuwa na moto fulani wa rushe na karangi kaverevere fulani, ndio kinywaji ambacho utakachopewa. Kisha watakichukua hicho kinywaji, pindi watakapokunywa hicho kinywaji, wanasogezwa kwenye uso wao, hizi nyama zote zinaanguka mkikombe. Siku ya Kiyama, siku nzito, nyama zote zinaanguka mkikombe. Kinywaji ambacho atakayopewa hawajakikunywa, walikifikisha hapa, nyama zinaanguka mkikombe. Siku ya Kiyama, siku nzito, yauma tubila sarair, siku ambayo siri zote zitawekwa hadharani, siri zote zitawekwa hadharani. Ya subhanallah, wataikaa humo motoni, wako napata adhabu, watapata adhabu humo motoni. Watasikia ndugu zao wako nacheza, wale ambao walikuwa wakiwakejehi, wale ambao walikuwa wakifanya ibada, wale ambao walikuwa wakifika kwenye vikao wanasikia mawaidha, watasikia wako kule pepuni wako napata raha. Watawaambia wanada ashabu nari ashabal janna, katika Suratul A'raf aya 50 hadi aya 51, wanada ashabu nari ashabal janna, watanadi watu wa peponi, watanadi watu wa motoni kuambia watu wa peponi, wanawaambia enyi ndugu zetu, an afidhu alaina min alma, tunaomba mtupe miongoni mwa maji, au mimma razakakumullah, au tupeni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichowaruzuku huko peponi.
Qalu, sikiliza ndugu zao kisa atawaambia, qalu inna Allaha haramahuma ala alkafirin, hakika hivi ambavyo mnavyoviomba Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha viharamisha kwenu, hamwezi mkavipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlikuwa mnawakejeli, wanafanya matendo yaliyokuwa mazuri, mnawaletea istihza. Ya subhanallah, wataikao watapata adhabu watu motoni, wataona tufanyeje? Wataelekeza macho yao kwa malaika ambaye anachunga mlango wa moto, watamwambia ya Malik, ewe malaika, wanada ya Malik, watanadi kumwambia Malik, liyaqdi alaina rabbuka, tuombee basi, tusemee kwa Mola wako, tunakuomba utuombee kwa Mola wako, utusemee kwa Mola wako, basi angalau basi atusamehe basi. Ya subhanallah, malaika hatuwajibu, watawajibu qala innakum makithun, kama kuna kazi ya kuomba mnayo, basi hii ni ya kwanza, mtaomba mpaka mtachoka. Wataomba, watamwambia malaika, watamwambia ud'u rabbakum an yukhaffifa anna yawman min al'adhab, watamwambia eyo malaika, tuombee basi kwa Mola wako, angalau basi atupe siku moja basi, tuko tunajua kama ndani ya wiki moja tuko na siku moja ya kupumzika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataomba siku moja ya kupumzika, mama yangu, ya subhanallah, wataomba siku moja, kisha malaika atawaambia awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, hivi kweli Allah subhanahu wa ta'ala hakuwatumia wajumbe? Hivi kweli Allah subhanahu wa ta'ala hakuwatumia maimamu waje wawakumbushe hichi acha, hichi fanya na hichi acha? Kipenda kujibu utajibu majibu yaliyonyooka. Mama yangu, malaika hatuwasaidia kitu, wataikaa humo motoni, wataona la, maombi ya mwisho wataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda watasema bwana, acha tuende kwa Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akatusamehe madhambi yetu. Wataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya kitabu chake katika Suratul Mu'min aya ya 107 hadi aya ya 111, wataomba rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, wataambia ewe Mola wetu, akhrijna minha, tuondoe katika moto huyu utupeleke duniani. Wataomba kurudisha duniani na dunia imeshakwisha. Fa in udna, tukirudia kufanya madhambi, fa inna zalimun, basi tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu. Wataomba kurudisha duniani na dunia imeshakwisha. Ya subhanallah, Allah atawajibu aje? Allah atawaambia qala khsa'u fiha wala tukallimun, komeni humo motoni na wala msirudi tena kunisemeza. Allah subhanahu wa ta'ala atawakatia katu katu, atawaambia siwezi nikawasamehe kamwe. Innahu kanu min fariqu min ibadi, hakika walikuwa waja wangu, yakuluna rabbana, walikuwa wakisema ewe Mola wetu, akhrijna minha, ikiwa kama hautotusamehe na hautoturehemu tutakuwa tuko na hali gani? Fattakhadhtumuhum sikhriya, mlikuwa mnawafanyia istiza, mlikuwa mnawafanyia mchezo. Wa kuntum minhum tadhakun, na wengine walikuwa wakiwacheka waja wetu. Inni jazaituhum alyawma bima sabaru, hakika siku ya leo tutawalipa kwa ile subra ambayo walikuwa wakiifanya, na hao hao ndio watakaofaulu. Allah subhanahu wa ta'ala, sawa na hadithi ya Mtume, hiyo siku ya Kiyama vitingiti vya Kiyama vitazibwa. Hiyo siku itakuwa kama tambarare, itazibwa kabisa na vizingiti kabisa. Khuludu la mauta fiha. Kisha Allah atatangaza, atasema kwamba wale ambao wako motoni, khuludu la mauta fiha, ishini motoni, Na wala hamna kufa. Na wale ambao wako peponi kadhalika hivyo hivyo, kitaletwa kifo mfano wa kondoo hiyo siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislam, siku nzito, siku ambayo mwanachuoni alizungumza katika maneno yake akasema, mathil uqufaka ayuha almaghrur. Hiyo siku ya Kiyama, mama yangu, ni siku ambayo mathul uqufaka ayuha almaghrur, ewe mwenye kudanganywa na dunia, ewe mwenye kupumbazuka na dunia. Yauma alqiyamati wasamau tamur, siku ya Kiyama mama yangu ni siku ambayo mbingu zitakuwa zinapita angani. Qad uhdirat shamsu nahar wa udniyat harran ala ruusi liibadi tafur. Hiyo siku ya Kiyama jua litasogezwa kwenye utosi wa binadamu, itakuwa ni siku nzito. Wa idha alwuhushu lada alqiyamati qad uhdirat, na hiyo siku minyama, hiyo siku ya Kiyama itahudhuria hiyo siku ya Kiyama. Minyama inaanza kumtafuta ndugu yake, inaanza kumtafuta bosi wake, inamwambia aina nasiru, tuelekee wapi? Kuku ambayo uliifuga wewe itakwambia aina nasiru, niende wapi? Wa idha alwuhushu lada alqiyamati qad uhdirat wa idha aljaninu bi ummihi mutaalliqun. Na hiyo siku ya Kiyama kuna vitoto ambavyo wakina mama watajifungua hiyo siku ya Kiyama. Kitoto kinatoka ndani ya tumbo la mama yake kinaota mvi, kisha bi ummihi mutaalliqun, kinamshika mama yake, kinamshika mama yake khaufa alqiyamati wa qalbuhu madh'ur, kinamwambia mama kwa hofu ya hiyo siku ya Kiyama, na roho yake inapiga kana kwamba inataka kupasuka. Hadha bila dhambi, huyu ni mtoto ambaye hana dhambi. Yakhafu lihaulihi, anahofia hiyo siku ya Kiyama, anaokopa hiyo siku ya Kiyama. Kaifa almusiru ila dhunubi duhur, atakuwa na hali gani yule ambaye aliishi katika maisha yake yote katika madhambi, atakuwa na hali gani? Mama yangu, tenda matendo yaliyokuwa mazuri. Leo upo duniani, lakini kesho utakwenda. Ndugu yangu Muislamu, jiwaze, leo umefariki, utaenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kumbe nikimalizia nikisema ya kwamba ghairul kalam ma akalla wa dalla, maneno mazuri ni yale ambayo yaliyokuwa machache na yakaeleweka. Nisizungumze maneno mengi ambayo hayatoeleweka. Kumbe tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe mwisho mwema. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tuingize peponi kwa huruma wake. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie maombi yetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie swala zetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie somo zetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tufishe aliyakuwa sote ni Waislamu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tufishe aliyakuwa tumetamka shahada. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.